Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin walladhi ba'athahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa shafi'ina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, ikhwani al-a'izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kutaka rehma na amani zimuendee nabii wetu na mtetezi wetu Nabii Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na waumini wote watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla na sisi pia kwa huruma wake na fadhila zake atujalie tu miongoni mwa hao, amin ya Rabb. Tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa na ilmu yenye manufaa na atunufaishi na yale ambayo aliyotufundisha na atujalie kuwa miongoni mwa waja wema wenye kukubaliwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tanguliza kwa kutoa shukurani zilizokuwa za dhati kwa idara ya Maahad na kamati ya waalimu kwa kuandaa usbua kama hii, usbua ya ilmu ambayo inatukutanisha katika nafasi kama hii kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya watu ambao tunadhani kuwa ni watu bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni tulabul ilm. Na taban fadhila za wenye kutafuta elimu zilizothibiti katika dini yetu ni kubwa sana na mnazijua. Kwa hiyo tunadhani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala nanyi amewakubalia katika hao insha Allah. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipeni nyote kheri, na walioandaa kitu kama hichi awalipe kheri na ajalie kitu chenye manufaa duniani na akhera. Taban tutazungumzia kwa uchache zaidi sana, kwa ufupi, kutokana na muda gisi ni mfinyo, mada hii ambayo ni muda mrefu sasa tangu hii ilmu iliingia katika hii nchi ya Burundi. Taban kusoma Qur'ani kama Qur'ani Burundi vilianza muda mrefu sana. Zilikuwepo halaka zinasomesha Qur'ani na watu wanafanya mashindano katika Qur'ani, na walikuwepo mashekhe wengi wanahifadhi Qur'ani, alhamdulillah. Kwa hii nuru ya Qur'ani ilikuwepo katika hii nchi tangu zamani, japokuwa muda wa zamani haikuwa imeshamiri kama jinsi leo tunavyoona. Halakati zimeshakuwa nyingi sana na waliohifadhi Qur'ani saizi hawahesabiki kwa wingi, na hata unakwenda mbali mwisho kule wa nchi kote unakutana mahufadh masha Allah na qurra na wasomaji wazuri wazuri. Idhan hayo yote ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuneemesha kwazo kwa kujalia hichi kitabu kikazagaa katika umma wa Kiislamu au katika jamii ya Kiislamu katika hii nchi. Lakini tena katika neema Allah Azza wa Jalla alituneemesha kwazo, baada ya kuwa Qur'ani imeshamiri na kuzagaa, Mwenyezi Mungu akatufungulia tukapata baadhi ya ndugu zetu, vijana wetu, watoto zetu, mashekhe zetu waliojaaliwa kupiga tambo kwenda nje, wakarudi wameileta ilmu ya qiraat, ilmu ya visomo vya Qur'ani au mifumo ya kusoma Qur'ani, kwa kujua kwamba Qur'ani tangu hapo mwanzo tulikuwa tunaisoma kwa mfumo mmoja katika nchi yetu. Lakini nchi kama za jirani jirani, ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda Tanzania, Somalia, nchi zote za jirani mpaka Afrika ya Kusini, unakutana kwamba kuna wanavioni hasa ambao walijifunza mifumo tofauti ya kuisoma Qur'ani.
Na tafsiri itakuwaje midamu mifumo ya kusoma Qur'ani imebadilika? Kwa hiyo katika nyakati za nyuma nyuma na hapa nyumbani wakawa wameingia baadhi ya ndugu zetu wameibeba hii ilmu wakaanza kuifikisha na kufundisha vinavyoendana nayo. Pakawa pako baadhi ya watu labda wakawa hawaelewi ni kwa nini Qur'ani yaweza kusoma kwa mifumo hii tofauti tofauti. Kwa hiyo kukawa kuna haja ya kuwazungumzia Waislamu ili jambo uhakika wake na mwanzo wake na mwisho wake na limekuja vipi. Kwa hiyo ikawa imechaguliwa mada vipi Qur'ani tukufu imetufikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kwetu sisi, hali ya kuwa imeandikwa na hali ya kuwa inasomwa sawasawa kwa maandiko yake, sawasawa kwa matamshi yake. Ndio tutajaribu kuyazungumza kwa ufupi sana, wa ila maudhu ni ndefu sana, lakini tutajaribu kufanya mukhtasar ili tuweze kufaidika. Na kwa kuwa nyinyi ni tulabu, wanafunzi wa ilmu, siku za kesho hata wenye hawajihusishi katika mambo ya Qur'ani na visomo vyake, wale wanajihusisha na mambo ya hadith au wakajihusisha na mambo ya sheria au wakajihusisha mathalan na mambo ya lugha ya Kiarabu, lakini hii bahth au hii recherche itakugusa tu kama Muislamu katika kuwa na hoja za kuitetea dini yako, kwa kuwa unapotaka kuingia kwenye uwanja wa kulingania da'wa utakabiliana labda na mustashriq, mtu aliyosoma dini kwa ajili ya kuja kuichafua, kwa sababu kuna watu wasiokuwa Waislamu wanasoma baadhi ya mambo katika Uislamu kwa ajili ya kuchafua Uislamu kama hoja ya kuangusha Waislamu. Anakuja anakuambia mathalan, Mkristo mustashriq anakuambia, bwana, nyinyi Waislamu mnasema kwamba kitabu chenu hakikubadilishwa, lakini vitabu vya Manaswara na Mayahudi, Taurati na Injili vimefanywa nini? Vimebadilishwa. Na sisi tunakutana kwamba nyinyi mnasoma Qurani tofauti, baadhi yenu mnasoma hivi, baadhi yenu mnasoma hivi. Wamoja wanasoma Maliki Yaumiddin, wengine wanasoma Maliki Yaumiddin. Amuoni kama na mko na tofauti kati ya maswahaba? Maswahaba hawajui chenye walisoma kwa Mtume ni Maliki Yaumiddin au ni Maliki Yaumiddin. Fahamta Sheikh? Mwenye wala yakhafu uqbaha fala yakhafu uqbaha, ukweli ni nini katika hili? Hamjui. Tabi mustashriqa anasoma hivyo, kwa hiyo anakukabili wewe mwana, wewe ambao uko katika uwanja wa kulingania. Taban hautamwambia bwana mimi nimejihusisha na lugha au siyajui, la, yani katika mambo unapaswa kuyajua uhakika wake, undani wake, kwa sababu utaingia katika uwanja wa da'wa. Tayib. Hivyo kabla ya kuanza tubainishe kwanza, tunaposema Qur'ani tunakuwa tunakusudia nini? Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu ni nini? Wanazuoni wetu walizungumza wakasema hivi, Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu, huwa kalamullahi ta'ala. Tayib, wakasema Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu, kalamullahi ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Yani hamna ndani yamo maneno ya malaika Jibril wala hamna ndani yamo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali yote ni maneno ya kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan Qur'ani tukufu ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hamna maneno ya asiyekuwa yeye ndani yamo. Almunazzalu ala qalbi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, haya maneno haya yaliteremshwa katika roho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idhan maneno ya Mwenyezi Mungu ni mengi, hata Taurati ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini Taurati iliteremshwa kwa Nabii Musa alayhi salam. Injili ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini Injili imeteremshwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Lakini Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala qalbi, kwenye roho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani tunasema imeteremshwa kwenye roho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa sababu kupokea kwa Mtume na kupokea kwetu ni tofauti. Wewe sasa hizo unapotaka kupokea elimu, unakwenda unamsikiliza Sheikh jinsi anavyofanya nini, anavyosoma au anavyofasiri hadithi au anavyosoma aya na anaifasiri, unasikia kwa nini? Kwa masikio yako. Fahimtum ya ikhwani? Unasikia kwa masikio yako, kisha unafika unarudilia vile venye umesikia. Idhan wewe unasikia kwa kutumia nini?
Masikio. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anapopokea wahi kutoka kwa Jibril, sawasawa Qur'ani sawasawa mambo mengine, hatumikishi masikio, anatumikisha roho. Bimaana kwamba Jibril anakuja anaingiza ile Qur'ani ndani ya roho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiasi kwamba sahaba akiwa karibu na Mtume hapa sallallahu alayhi wasallam hatosikia yale maneno mpaka sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam atamaliza kuyasikia kwa Jibril, kisha afikia anafanya nini? Afikia anayamsomea. Idhan tunasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu ameteremka kwenye roho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama maneno ameteremka kwenye roho wala sio kwenye masikio ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almutaabadu bitilawatihi, ambayo ni ibada kuyasoma Qur'ani, ni ibada kuyasoma. Yani tunapoisoma Qur'ani ni ibada, na tunaposwali tunaisoma Qur'ani kama ibada ndani ya haya maneno. Idhan hapo tunatofautisha Qur'ani mathalan na Alhadithu alqudsi. Na alhadithu alqudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamemshukia Mtume, lakini hatuyasomi kwenye ibada. Haisihi kwenye swala usome hadithu alqudsi. Fahimtum ya ikhwani? Idhan kwenye swala tunasoma nini? Tunasoma Qur'ani peke yake. Idhan almutaabadu bitilawatihi almaktubu baina diffatay almushaf, haya maneno yameandikwa katikati ya jalada mbili za mushafu, yani tuko na mushafu mwanzo wake mpaka mwisho. Aya yenye yako ndani ya mushafu ndo waliotutangulia wema as-salafu salih waliafikiana kuwa ndio nini? Ndio Qur'an, yani yale yaliyoandikwa na maswahaba, yaliyothibitishwa na maswahaba katika kuandika, kama tutavyozungumza baada ya hapa kidogo. Idhan Qur'ani tukufu ni yale yaliyoandikwa kwenye mushafu, yale yote yenye hayako yako nje ya mushafu, katika yale ambayo tutakayozungumzia hatutoyaita kwamba ni nini, hatutoyaita kwamba ni Qur'ani tukufu. Almutahadda bi asghari suratin minhu, ambayo haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muujiza katika aya zake, ni muujiza bimaana kwamba hakuna mtu yoyote ule sawasawa atafikia daraja yoyote ile ya elimu au daraja yoyote ile ya ufasaha na balagha na ilmu ya qawaid katika nahwu na sarf, hawezi kuleta mfano wa Qur'ani tukufu japokuwa aya moja. Idhan maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo tunaita Qur'ani ni ile ambayo yako mutahaddin. Idhan hakuna mwanaweza kaleta mfano wake japokuwa tafikia katika daraja yote ile katika nini, katika ilmu. Akhiran, almanqulu ilaina bitawatur, yaliyotufikia sisi kwa kuhamishwa na watu wengi. Idhan Qur'ani tukufu tangu wakati inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakati wetu huu wa leo imepokelewa na watu wengi sana, haikupokelewa na mtu mmoja wala watu wawili, kwa kuwa habari zote ambazo zinazopokelewa ndugu zangu ziko aina mbili. Kuna habari inapokelewa na mtu mmoja au watu wawili, na hii habari inakuwa haina nini, haina nguvu. Na kuna habari inapokelewa na watu wengi sana, kiasi kwamba ukisikia hii habari imepokelewa na watu wengi sana unasema lazima itakuwa ni nini, itakuwa ni ukweli. Tuchukue mfano mdogo. Pakitujia saizi mtu hapa mathalan akatwambia, bwana, mnajua pale sokoni mathalan, sokoni pale wako wanagawa pesa, kila mtu akienda pale wanampa bahasha ya fedha. Ukishasikia kwa ni mtu mmoja akaja anatuambia hapo, tutasema aje? Ah, Sheikh, usijangaishi kwenda, kuna saa ni uongo Sheikh, kuna saa ameelewa zake anakuja kutuambia habari, au kuna saa nataka tushtue wahlu majara, kwa sababu ni mtu mmoja au ni watu wawili au ni watu watatu. Kuna saa ni watu watatu wamesikilizana waje wakidanganya, lakini ntabi pakija kundi la watu wanatuambia na sokoni wako wanagawa fedha, tukapuuzia. Pakaja tena kundi la watu wengine jamani, na sisi tunataka kuchukua kwa wanagawa fedha. Pakaja na wengine wako wanagawa fedha, tunaona zaidi ya watu 100 wanakuja wanasema hiyo habari. Watu toka wanatoka kule, unaona wanatoka wanasema kadha wa kadha. Bila shaka watasema hii habari ni ya ukweli, kwa sababu mmoja ametoka huku, mwingine ametokea kule, mwingine ametokea, na wote wanaleta habari moja. Hawa wakutana nafasi moja tu wasikilizane. Idhan tunaita ni khabarun mutawatir, ni habari ambayo imeletwa na watu wengi, umekwisha sikia, tunapaswa kuiamini. Wazi. Na katika matokeo ambayo yanafanya nini, yanatokea kwa kila siku, kuna akhbar mutawatir, yani mathalan kila siku kuna unasikia habari wana fulani pametokea kitu fulani fasi fulani. Ukisikia kwa mtu mmoja kwanza wa kwanza uamini, lakini ukisikia watu huyu na huyu na ule na ule na ule na ule, unafika unaamini japokuwa wao kwenda kuona hicho kitu. Na Qur'ani tukufu ikhwan imepokelewa kwa tawatur, bimaana kwamba maswahaba wenye waliisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wengi, na wale maswahaba wale wakawafundisha waliokuja baadaye ambao ni matabiina wengi.
Na wale matabiina wakafundisha ambao walikuja baada yao tabiina ambao ni wengi, na katika nafasi tofauti tofauti, mmoja wako Iraq, wengine wako Makka, wengine wako Madina, wengine wako Sham. Au hakuna nafasi kwenye walikutania wasikilizane, lakini wote wanaafikiana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim. Wote wanatusomesha hivi. Umekushasikia? Hakuna walikuja akatwambia alhamdi, wala hakuna wengine akaja kutuambia alhamda. Wote walisema aje? Alhamdulillahi rabbil alamin. Hawakutofautiana hata kwenye fatha wala kasra, japokuwa na wingi wao wote. Kwa hiyo tunafaa tunasema kwamba Qur'ani imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na idadi ya watu wengi. Haiwezekana watu wengi wanasema uongo, hata ingelikuwa ni katika watu wa kawaida. Sasa zaidi ya hivyo kuwa ni maswahaba na Waislamu hawezi wakafikiana kwenye nini? Kwenye uongo. Idhan kwa ufupi, hiyo ndio taarifu ya Qur'ani tukufu. Idhan tutazungumzia kwa hivi Qur'ani ilivyotufikia, ima kwa kuandika na ima kwa kufanya nini? Kwa kusoma. Idhan nukta mbili kwa ufupi zaidi sana. Taban sisi Waislamu tunaamini iman ya uhakika ambayo haina shaka ndani yake kwamba Qur'ani tuliyokuwa nayo leo ndio ile ile aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapajazidi hemo herufu hata moja wala hapakupunguka hemo herufu hata moja. Lakini je, hii imani ambayo tunayoiamini imejengeka kwa misingi ya ushahidi au ni imani tu ya fanatisme kwa sababu ni dini yetu? Tunasema la hasha wa kalla, sio imani ya fanatisme kwa sababu Uislamu ndio dini yetu, bali ni imani iliyojengeka kwa misingi ya ushahidi na wathaiq ambazo ni za uhakika kabisa, zimejengeka kielimu kama tutavyotaja hapa kwa ufupi taban. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na masahaba wengi kama jinsi mnavyofahamu, na walikuwa miongoni mwa masahaba zake masahaba ambao tunawaita katabatul wahyi, waandishi wa wahyi, waandishi wa wahyi, yani wanaandika maneno ambayo yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na taban katika mwanzo wa Uislamu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakatalia masahaba zake wasiandiki kinyume na Qur'an, ili yani katika yale ambayo anawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati fulani anawasomea Qur'an, wakati fulani anawaambia maneno yake yanakuwa ni hadithi tukufu. Idhan akakataza wasiandike hadithi kwa sababu isije kuchanganya na nini? Na Qur'ani. Idhan hakuwaruhusu kuandika hadithi isipokuwa watu wadogo sana ambao wako pembeni, lakini umuman ya watu akawakatalia wasifanye nini? Wasiandike hadithi, bali waandike Qur'ani peke yake, kwa sababu ingaliki inafanya nini? Inashuka. Idhan hao wenye walikuwa wanaandika Qur'ani wanaitwa katabatul wahyi. Miongoni mwao kuna wale walikuwa wanaandika wahi kila mara mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwao kuna wale walikuwa wanaandika baadhi ya wakati na baadhi ya nyakati zingine hawawepo, lakini palikuwepo miongoni mwao walikuwa wanathibiti kila muda wanaandika wahi, wanaandika Qur'an, ambaye wakiongozwa na sahaba mtukufu Sayyiduna Zaid ibn Thabit al-Ansari radhiyallahu anhu. Huyu sahaba katika masahaba watukufu maansar, watu wa Madina, alikuwa ndio kinara katika vinara vya masahaba walikuwa wanaandika wahi, japokuwa walikuwa wengine pia walikuwa wanaandika. Kwa hiyo ikawa Qur'ani tukufu ikiteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anawaitisha hawa masahaba, anawaitisha hawa masahaba ambao kazi yao ni kufanya nini? Kuandika. Anawaambia, nimeteremshiwa leo aya za Qur'ani, nataka mziandike. Wanafika wanafungua sahifa zao. Sahifa zao hizi walikuwa wanatumia ima ni ngozi za baadhi ya minyama ndio wanaandikia kwazo, au wanaandikia baadhi kwenye mawe fulani ambayo ni meupe malaini sana, mawe fulani, aina fulani ya mawe ambayo ni meupe malaini sana wanaandika eko, au wanaandika vile vile kwenye vijarida vya tende. Vijarida vya tende, tunaona mti wa tende kuna vile vimajani unakuwa navyo, vile majani kuna namna wanavitengeneza, baadaye wanaandika na baadhi ya wino wao. Idhan wakawa wanaandika Qur'ani katika hivyo vinini vijarida. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoisoma Qur'ani na wenyewe wanafanya nini ndugu zangu? Wanaiandika. Wanapoiandika pale Qur'ani, na sisi tunajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ummi, hajui kusoma wala hajui kuandika. Idhan nani anakontrole jinsi wanavyoandika wale masahaba? Tunasema kwamba Jibril alikuwa pale akihudhuria hiyo kazi. Jibril alikuwa pale akifanya nini? Akihudhuria hiyo kazi.
Wanaandika na Jibril anahudhuria, kisha baadaye wanamsomea Mtume sallallahu alayhi wasallam yale yaliyoandikwa, kisha anayathibitisha kwamba ndo hayo, au laiti kama wameandika au kama labda kuna kosa lililoandikwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia, anawakosoa, wanafanya nini? Wanalisahihisha. Idhan taban tunajua kama Qur'ani ikuteremka yote mara moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa inateremka nusu nusu ya ikhwan, fahimtum? Idhan palikuwa panateremka aya kadhaa au sura moja, lakini Qur'ani yote haikuteremka kwa pamoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, wakishaandika hivyo wakayathibitisha yale walioandika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafika wanakwenda na zile nyaraka ambazo waliandikia ndani yamo Qur'ani wanazihifadhi, na wale ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni waaminifu katika huyu umma kwa shahada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Baada ya hapo inapoteremka tena aya zingine, baada ya siku, baada ya mwezi, baada ya muda kadhaa, zinapoteremka aya tena zingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya nini? Anawaita, wanafanya nini? Wanaandika, wanaendelesha pale kwenye walipoishia, wanaandika yale ambayo yameteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfumo huyo huyo, kisha wanamsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam yale yaliyoandikwa, kisha anayathibitisha au anakosoa mpaka yathibiti. Hivyo ndivyo wakawa wanafanya masahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Qur'ani ilipomalizika yote na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefanya nini? Amefishwa. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifishwa, tunasikia kwamba Qur'ani imeandikwa yote mbele ya macho yake sallallahu alaihi wasallam, lakini haikuandikwa kwenye fasi moja ni mushafu mmoja, la. Unakutana huyu sahaba ameandika hivi na huyu sahaba aliandika hivi, au masahaba wawili wameandika huku, au kuna sahaba mmoja siku moja aya ziliteremka yeye hakuwa hiyo siku, lakini wenzake waliandika na kadhalika na hivyo. Kwa hiyo ikawa imeandikwa, lakini katika sahifa zimetawanyika kwa masahaba mbalimbali. Lakini vile vile na masahaba hiyo Qur'an wanahifadhi, wanasoma, kama tutavyokuja kuona katika upande wa pili wa muhadhara namna walikuwa wanasomeshana Qur'an. Licha ya kuwa wanaisoma na wanahifadhi, lakini wanajua tena aya ambayo tunayasoma na tunayahifadhi yameandikwa na wenzetu kadha wa kadha katika sahifa tofauti tofauti. Na ilikuwa ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila mwezi mtukufu wa Ramadhan anajiwa na malaika Jibril, anamsomesha Qur'ani mwanzo mpaka kwenye wamefanya nini, mpaka kwenye Qur'ani imefikia, wanafanya naye muraja mwanzo wa Qur'ani mpaka kwenye wahi umefanya nini, umeishia. Kila mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa anafanya nini? Malaika Jibril anamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika mwaka wa mwisho kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa, akawa amejiwa na Jibril mara mbili kama inavyothibiti katika hadithi ya Ummi almu'minina Aisha radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, ewe Aisha, hakika kila mara Jibril alikuwa ananijia mwezi wa Ramadhani, yuariduni alquran, anafanya murajaa pamoja na mimi wa Qur'an, namsomea aliyonipa yote katika Qur'ani mwanzo mpaka mwisho. Wa innahu aradani, na hakika yeye huu mwezi huyu ambao tumo ndani yamo, yani hii Ramadhani au huu mwaka tuliomo ndani yamo, aradani marrataini, tumesoma naye Qur'ani mwanzo mpaka mwisho mara ngapi? Mara mbili. Wama urahu illa qaruba ajali au kama qala, na naona hiyo itakuwa ni ishara kuonyesha kwamba umri wangu umefanya nini, umekwisha, ajali yangu ya kutoweka imekurubia. Kwa hiyo katika ule mwaka wa mwisho wa Ramadhani ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam duniani, Jibril aliraji naye Qur'ani mara ngapi ikhwani? Mara mbili. Na kila mara alikuwa akiraji Qur'ani pamoja na Jibril, maswahaba wanahudhuria. Maswahaba wanafanya nini? Wanahudhuria, wanasikia huu muraja. Na miongoni mwa walikuwa wanahudhuria ni huu Zaid ibn Thabit, na yeye alihudhuria murajaa wa mwisho wa nini? Wa Qur'ani tukufu. Alihudhuria murajaa wa mwisho wa Qur'ani tukufu. Idhan katika hii mirajaa inahudhuriwa kati ya maswahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam au kati ya Mtume na Jibril, alafu na inahudhuriwa kuna maswahaba, ndipo palikuwa panatokea kitu ambacho tunachokiita an-naskhu, kuvuta baadhi ya aya. Kwa kuwa katika Qur'ani kuna aya zilikuwa zinateremka, baadaye zinafanya nini? Zinafutwa, ima hukumu yake inabaki au hukumu yake na yenyewe pia inafanya nini? Inaondoka.
Kama tunavyosoma katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi sana, unasikia na hii yalikuwa katika yale ambayo yalikuwa anafanya nini, yanasomwa katika Qur'ani kisha yakavutwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha, hatuvuti aya katika Qur'ani au tukaimsawisha nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa tunaleta mfano wake au bora kuliko hiyo aya. Idhan kuna aya zilikuwa zinateremka kisha baadaye zinafanya nini? Zinavutwa. Miongoni mwa hizo aya dalili ya kuonesha kwamba mzinifu aliyekwisha oa mwanaume na mwanamke wapigwe mawe mpaka wafe, yalikuwa miongoni mwa aya zinazosomwa katika nini? Katika Qur'an, katika surati Nur, lakini zikafanya nini? Zikavutwa. Vile vile katika aya taban, wenye wanashughulika na hadithi watakutana haya maneno mengi sana, na hii alikuwa anasoma katika Qur'an kadha wa kadha. Vile vile Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha anasema katika aya zilikuwa zinasoma katika Qur'ani kwamba kunyonya kwa asiyekuwa mama yako kuna kufanya unakuwa ni haramu kwake na kwa watoto zake wa kike, ikiwa kwamba utanyonya mara tatu za kushibisha au kama qala. Idhan ilikuwa inasoma katika Qur'ani, ilikuwa inasoma katika Qur'an au kunyonya mara sita au kama qalat, ilikuwa inasoma katika Qur'ani kisha baadaye ikafanya nini? Ikafutwa hii aya. Idhan hizi aya walikuwa wanagundua maswahaba kama zimevutwa wakati gani? Wakati wa ardha, wakati Jibril anakuja wanafanya murajaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasikia katika hii aya, katika hii sura kuna aya imepunguka, inaondoka kwamba hii haisomi katika nini? Katika Qur'ani. Na yale ambayo yaliyothibitika katika al-ardhatul akhira, katika ile ardha muraja yenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya na Jibril mara mwisho kabisa, ambayo ilikuwa ni mara ngapi? Mara mbili. Ndio walichukulia yaliyothibiti katika Qur'ani na kwamba kinyume na yale yaliyothibiti katika ile ardha, japokuwa yalikuwa yameandikwa huko mwanzo, hayamo ndani ya nini? Hayamo ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefishwa hali ya kuwa ameacha Qur'ani imeandikwa yote, ndugu zangu, lakini haikuandikwa kwenye mushafu mmoja, bali kwenye mishafu tofauti tofauti. Tayib, ilipokuja wakati wa Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu, kama gisi mnavyojua katika sira mashekhe zetu walitusomesha kwamba palitokea vita vya ahlur ridda, watu walioritadi wakati wa Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu, na vile vile vita vya watu waliokataa kutoa zaka. Ilikuwa ni vita vilivyokuwa vikubwa sana kati ya waumini na hao walioritadi, almurtaddin. Katika hii vita palikufa watu wengi sana katika waliokuwa wamehifadhi Qur'an, katika alqurra, waliokuwa wamehifadhi Qur'ani katika masahaba na katika tabi'in pia walikufa hali ya kuwa ni wangapi? Ni wengi sana katika hivi vita. Na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba watu walikuwa wamehifadhi Qur'an walikuwa katika swafa za mbele kwa nguvu ya imani yao na yakini yao iliyokuwa kubwa sana. Walipofishwa, Sayyiduna Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu akachelea kwamba Qur'ani itafanya nini? Itapotea, itasahawika, kwa sababu wengi katika waliohifadhi wamefanya nini? Wametoweka, na ndio walimu wenye kuisomesha. Na mnajua kwamba sio kila mtu alikuwa yuko anaandika, bali wenye walikuwa wameandika ni baadhi, ni sehemu ya wadogo katika maswahaba. Maswahaba wote wanaisoma Qur'an, lakini wenye kuiandika ni wadogo. Idhan wale wengi wenye wamehifadhi wakitoweka itakuwa ni shida, kwa sababu tutaenda kumuuliza huyu aya fulani, kuna saa atakuwa hana nayo ya kuiandikaga na kadha wa kadha. Idhan Abu Bakri Siddiq akaona kwamba ni lazima tuikusanye Qur'ani yote fasi moja, ili hata wakifa hao waliobaki katika waliohifadhi Qur'ani hapatakuwa ikhtilafu katika umma, kwa sababu tukiikhtilafiana tutafanya nini? Tutarudi katika ule mushafu ulioandikwa. Tumefahamu ndugu zangu? Tayib. Akamwita Umar ibn al-Khattab akamshauri katika hili jambo, lakini mwanzo masahaba wakina Umar ibn al-Khattab na wengine hawakuwa wamekinaika na hii rai, wakamwambia unafanya aje kitu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallama hakukifanya? Mtume akuacha amekusanya Qur'ani fasi moja, kwa nini wewe unaifanya? Mtume hakufanya. Akaendelea na wakinaisha umuhimu wa hili jambo na kwamba litaondoa hatari iliyokuwa kubwa sana inayoikabili kitabu cha huyu umma ambayo ni nini? Ni Qur'ani tukufu. Wakawa masahaba wamekinaika na wote qatibatan, bila mpinzani hata mmoja. Na taban tunajua kwamba masahaba wanapokenaika na wanapoafikiana kunako jambo, la shaka kwamba wanakuwa ni maasumuna katika hiyo ijma, kama gisi wanavyotuthibitishia wanavyoni wa usuli. Kwa hiyo wakawaita Wale ambao walikuwa wanaandika Qur'ani wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao wakiongozwa na nani? Tulisema ndugu zangu, Zaid ibn Thabit al-Ansari radhiyallahu anhu. Wakamwambia inabidi mjikusanye. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu kama khalifa wa Islam akamwambia Zaid ibn Thabit, inabidi ukusanye wale wenzako katika wale mlikuwa mnaandika Qur'ani wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili muiandike ile Qur'ani, ukusanye karatasi zao zote zilikuwa naandika kwazo, sahifa zao zote walikuwa naandika ndani yao, uzikusanye, tuiandike Qur'ani, tuithibitishe katika mushafu mmoja, utabaki fasi moja kama marejeo ya Waislamu wakifanya nini, wakirejea kwayo wakati wanapokuwa na tofauti. Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu alipokenaika na hii rai, akaanza kuwaita na kuwanadi masahaba wote walikuwa wanaandika Qur'ani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema hivi, man kanat ladaihi nuskhatun, yule ambaye yuko na nuskha katika sahifa iliandikwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aje nayo, na aje na watu wawili ambao watashuhudia kwamba iliandikwa wakati wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan wakakusanya nuskha ambazo ziliandikwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila ikuandikwa mbele ya Mtume, yani mfano wewe haukuhudhuria, sahaba fulani hakuhudhuria ile siku, lakini alikopi kwa mwenzake, tuseme hiyo nuskha hatuitaki. Tunataka nuskha ambayo iliandikwa mbele ya nani? Mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ile ililindwa na wahi na malaika Jibril alikuwa pale, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihudhuria na akaifanyia iqrar, akakiri kwamba iko sahihi. Idhan wakazikusanya hizo nuskha, kila mtu katika masahaba akaleta mashahidi wawili wanamshuhudia kwamba hii nuskha iliandikwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakazikusanya zote pale, ndio maana unakutana aya moja au sura moja au aya kadhaa zina nuskha hata tano, nuskha 10, kutokana na idadi ya masahaba walizoziandika. Wakafanya hivyo, isipokuwa aya ya mwisho katika Suratu Tauba, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hii aya walikosa nuskha iliyoandikwa ndani yamo, na huenda hii aya ilikuwa iliteremka peke yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam wenye walimhudhuria walikuwa ni wadogo. Wakakutana, mwenye aliiandika ni mtu mmoja tu, sahaba ambaye anaitwa Hudhaifa, la afwan, sio Hudhaifa, Khuzaima ndio sahaba ambaye alikuwa ameiandika hii aya, na hana watu wawili wenye kumshuhudia kwamba iliandikwa mbele ya nani? Mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini wenye wamekopi hiyo aya kwa Khuzaima ni wengi sana, na vile vile wenye wanahifadhi hiyo aya na wenye kuisoma ni wengi sana, lakini sisi tunataka sahifa zilizoandikwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikaletwa hii aya katika sahifa la Khuzaima, na hana mtu wa kumshuhudia, hana watu wawili wa kumshuhudia isipokuwa ni yeye mwenyewe peke yake. Wabitali hapa ilikuwa ni tatizo, tutafanya aje? Na Zaid ibn Thabit kutokana na maagizo ya Khalifa Abu Bakr Siddiq anajihimiza na manhaj ya kuthibitisha sahifa imeandikwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ushahidi wa maswahaba wawili, na kwamba kinyume na hiyo sahifa asichukui. Taban walipokuwa katika hiyo khilafu wakafika wanakumbuka kisa mashuhur kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kumthibitisha huyu Khuzaima kwamba yeye ushahidi wake ni sawasawa na ushahidi wa watu wawili, au atakayeshuhudiwa na Khuzaima ni sawasawa na watu wawili wamemshuhudia. Taban si katika Uislamu ushahidi ni watu wangapi? Watu wawili. Kama sio wawili na kwa ni mtu mmoja na wanawake taban. Idhan isipokuwa Khuzaima kwa shahada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man shahida lahu Khuzaima fahasbuhu, yule ambaye atakayeshuhudiwa na Khuzaima ushahidi wake unatosha. Na hivyo ni kwa kuwa Khuzaima alimkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alinunua mnyama kwa mmoja miongoni mwa mabedui. Huyu mbedui alimuuzishia Mtume sallallahu alayhi wasallam mnyama, lakini wakasikilizana na Mtume kwamba atampa thamani, atampa malipo ya huyu mnyama watapofika Madina, kwa kuwa walikuwa katika njia. Walipofika barabarani, walipokuwa katika njia wanakwenda, huyu mbedui yuko anatembea na mnyama wake, akakutana na watu wengine, wakamwambia tunataka tuchoree huu mnyama wako. Ule mbedui akasikia tamaa ya fedha, akaona watampa fedha nyingi kuliko zile zenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Aiwa, na ameshauzisha kwa Mtume, anaenda kuchukua fedha. Akafanya nini? Akauzisha kwa wao watu.
Alipouzisha kwa watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona, unauzisha aje mara pili wakati ushaniuzishia mimi ndio naenda kufanya nini? Kuchukua fedha. Tayib. Yule mbedui akakanusha, akamkanusha Mtume, akasema hapana, mimi sijakuuzishia kitu. Akamwambia umeniuzishia, sijakuuzishia kitu, uko na shahidi. Taban wale masahaba wako pembeni, hawezi wakatoa ushahidi, hawakuwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na nani Mwarabu anafanya ushahidi, isipokuwa Khuzaima akatumikisha istinbat na faham ya kielimu. Khuzaima akajifikiri akasema, ikiwa kwamba huyu Mtume anatuletea habari za kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na hatusikii wakati hizo habari zinamshukia na tunamsadikisha, hawezi akatoa na hatudanganyi katika habari za Mwenyezi Mungu. Ndio vile vile akituambia kwamba alimshorea huyu jamaa mnyama, hawezekani kuwa amefanya nini, haiwezekani ametudanganya, atakuwa ni mkweli. Khuzaima akajitoa akasema, mimi ninashuhudia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikushorea, alinunua huyu mnyama, alikuwa anabaki aenda kupe thamani. Yule mbedui akafika anaona aibu, akakiri, bwana, ni kweli nilikuwa nimeshamuuzishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akarudisha fedha za wale wa jamaa, akaendelea kuchukua thamani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume rehma na amani akamuuliza Khuzaima, kwa nini umenishuhudia? Uliona wakati na umefanya nini? Uliona wakati nimenunua? Akaambia, unatuletea habari za kutoka mbinguni, tunakushuhudia. Tunashuhudia habari za ukweli zimetoka kwa Allah. Vipi utatuletea habari za kutoka duniani tukadhibishe? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man shahida lahu Khuzaima fahasbuhu, yule ambaye atashuhudiwa na Khuzaima anakuwa amefanya nini? Khuzaima anakuwa amemtosheleza. Tayib. Kwa tunaona kwenye hii shahada imetoka ya Khuzaima, ndugu zangu. Tayib. Idhan wakafika wanapasisha ile nini? Ile sahifa ya Khuzaima kwa sababu iko na ushahidi wa watu wawili kwa nasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakaichukua Qur'ani yote wakaiandika, wakakopi katika zile sahifa zilizoandikwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakazikopi katika kitabu kimoja, mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wake. Taban Qur'ani iliyoandikwa wakati wa Abu Bakr Siddiq au ilikusanywa wakati wa Abu Bakr Siddiq ilikopiwa ndani ya sahifa zilizoandikwa wakati wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakafika na mkabidhi Abu Bakr Siddiq, haya mushafu ndio huyu. Waislamu wakiikhtilafiana wafanya nini? Wawezi wakarudi katika huyu mushafu. Hivyo ikawa imeitwa kukusanya Qur'ani kwa pili, baada ya kuwa tumesema kukusanya Qur'ani wakati wa Mtume, kisha kukusanya Qur'ani wakati wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Pakawa hakuna hofu ya kwamba Qur'ani inaweza ikapotea kwa sababu imeshakusanywa kwenye kitabu kimoja. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alipofishwa, tunakwenda haraka haraka, pakatawala baada yake nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab alipotawala, yeye ndo akachukua ule mushafu akabaki nao kama kiongozi wa Waislamu, ndugu zangu, kama kiongozi wa Waislamu. Tayib. Alipobaki na hii alipokuwa na huu mushafu muda wa ukhalifa wake miaka 10, alipouawa radhiyallahu anhu, huu mushafu wake ukabaki katika nyumba ya mama waaminifu mtoto wake ambaye ni nani? Hafsa radhiyallahu anha, ndio kahifadhiwa mushafu. Na hapo pakaingia katika utawala Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu akatawala. Tayib. Na wakati Uthman ibn Affan anatawala, mushafu ulikuwa kwa Hafsa, na huenda Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu kama wanavyothibitisha wanavyoni, huenda aliona aibu kumnyang'anya huu mushafu wa Hafsa kwa kuwa ni ummul mu'minin, mama waaminifu na ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anaaminika kwamba atauchunga na kuulinda huyu mushafu. Tayib. Katika utawala wa Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu palitokea vita vya ufunguzi katika nchi za upande wa Rusia, katika nchi za Armenia, Azerbaijan, upande wa Urusi leo takriban. Masahaba walifika huko katika vita zao za ufunguzi. Na hapo Uislamu ulikuwa umekwisha fanya nini? Umeshazagaa mashariki na magharibi, na masahaba wamekwisha tandaa katika miji tofauti tofauti, wanaifikisha ilmu na wanafikisha Qur'an waliyosoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, katika hivyo vita pakawa pamekutanika kundi kubwa sana katika maswahaba. Baadhi yao wanatoka katika mji wa Iraq, na wengi katika mji wa Iraq walikuwa ni wanafunzi wa Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Ni katika masahaba waliozagaza Qur'ani sana katika mji wa Iraq, na miongoni mwao pakawa masahaba walitoka katika mji wa Sham ambao sana sana walisoma kwa Sayyiduna Abu Darda radhiyallahu anhu. Hao masahaba wakakutana wote katika Vita vile vilivyokuwa vya kufungua Armenia na Azerbaijan. Taib, katika vikao vyao na mazungumzo yao walipokuwa vitani, wakatofautiana katika visomo vya baadhi ya aya katika Qur'ani. Ikawa katika baadhi ya aya waliotofautiana kwa masahaba ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa atimmul hajja wal umrata lillah. Baadhi yao wakawa wanasoma hii aya wa atimmul hajja wal umrata lillah, wengine wakawa wanasoma hii aya wa atimmul hajja wal umrata lilbait, na kila wamoja wanasema kwamba kisomo chao ndio sahihi kuliko ni kisomo cha mwenzao. Wakhtalafu ikhtilafan kathira, wakatofautiana tofauti iliyokuwa kubwa kunako haya. Wakadu yaktatilun, wakawa karibu ya kugombana na kuzozana na kupigana kutokana na khilafu yao katika kisomo. Wamoja wanasema haikuteremsha hivyo, wengine wanasema la, imeteremshwa hivyo, wengine wanasema gisi tunasoma ndio tumeteremshwa. Alikuwa anahudhuria hali kama hii sahaba mtukufu na amin wa sirri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Ubaida, akawahi mpaka katika mji wa Madina kumfahamisha khalifa wa Waislamu, ambao hicho kipindi khalifa wa Waislamu alikuwa ni nani? Sayyiduna Uthman radhiyallahu anhu. Idhan Abu Ubaida akawai moja kwa moja akachukua safari kutoka kule akakimbia mpaka Madina kumfahamisha Sayyiduna Uthman kwamba diriki umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla hawajazozana na kushambuliana kwa sababu ya tofauti zao kunako kuisoma Qur'ani. Wanatofautiana, wanasema ni hivi na hao wanasoma ni hivi, na hao wanasema ni hivi na hao wanasema ni hivi. Alipoona Uthman radhiyallahu anhu kwamba pasha kuwa khilafu, akaita wale wale walioandika Qur'ani wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao wakiongozwa na nani? Na Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu. Akawaita tena wote walioandika Qur'ani wakati wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, akawakalifisha muhimma mwingine, akawapa kazi nyingine kwamba wachukue ule mushafu ambao uliandikwa wakati wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wa ukopi katika mishafu tofauti tofauti, watume katika kila mji wa Kiislamu mushafu mmoja, ili kila Waislamu katika mji wao na mushafu ambao wanafanya nini, wanarudia ndani yao, wanasoma ndani yao, ili wasije kufanya nini, kutofautiana pia. Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu akawa amekwenda kwa Ummul Mu'minin Hafsa, akaomba ule mushafu ambao ulikuwa umeandikwa wakati wa Abu Bakr as-Siddiq, na tulishazungumza kwamba ulikuwa hicho kipindi huko kwa Ummul Mu'minin Hafsa radhiyallahu anha. Akakusanyika na wale watu wakaanza kufanya an-nasakh, kukopi kutoka katika ule mushafu mishafu tofauti tofauti, kutokana na idadi ya Waislamu jinsi wamekwisha kuwa wengi katika ulimwengu. Tayib, walipokuwa na kopi katika huyu mushafu wakajua na fikra nyingine ambayo inahusikana na maudhui yetu. Wakasema wakati Qur'ani inateremka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna baadhi ya aya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anazisomesha kwa wajhu tofauti tofauti, kama jinsi tutavyozungumzia katika aina ya pili ya muhadhara kwamba kuna kitu kitunaita qiraat, nacho ni baadhi ya aya, sio aya zote za Qur'ani, ni baadhi ya aya zilipokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kusoma aina mbili au aina tatu, kama kwenye suratul Fatiha imepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba masahaba wamoja aliwasomesha Maliki yaumiddin na wengine akawasomesha Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Katika suratu Washamsi wa Duhaha mathalan, aya ya mwisho wala yakhafu uqbaha, wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasomesha fala yakhafu uqbaha. Katika suratul Masad, na wengi wetu tunahifadhi kama sio sisi wote, wamraatuhu hammalatal hatab, na baadhi ya masahaba Mtume akawasomesha wamraatuhu hammalatul hatab kwa dhamma na kwa fatha. Idhan baadhi ya aya Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda anazisomesha mara mbili mara mbili au mara tatu mara tatu, ziko na tofauti katika kusoma, na ndio kitu ambacho tunachokiita ni qiraat, yani tunakusanya baadhi ya maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasomesha katika Qur'ani kwa zaidi ya mara moja, yani mara mbili au mara tatu au mara nne, na hayo sikazidi mara sita takriban. Tayib, Abu sahaba akasema tutafanya aje katika hizo aya na zingaliki zinahifadhiwa na masahaba mpaka hichi kipindi tuko na masahaba wangaliki wanahifadhi hivi. Wakasikilizana Katika ule wakati wa kukopi hiyo mishafu, kwamba tukifika katika aya ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliisomesha mara mbili mara mbili au mara tatu mara tatu, yani imo visomo tofauti, tukiandika katika huu mushafu mmoja hii aina, tutaandika katika huu mushafu aina nyingine, na tutaandika katika huu mushafu aina nyingine, na tutaandika katika huu mushafu aina nyingine. Wakasikilizana hivi. Nadhani tumefahamu Waislamu. Kwa hiyo mfano wanaandika Qur'ani, wakifika kwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wala yakhafu uqbaha, fasi moja inabidi tuandike kwa wao, wakaandika kwa wao katika mushafu mmoja. Fasi nyingine inabidi tuandike kwa fa, kwa sababu hii aya tena ilipokelewa kwa Mtume fala yakhafu uqbaha, na vitu visomo viwili vilisoma kwa Mtume sahihi, akaviridhia na havikuvutwa kwenye ardha ya mwisho. Idhan katika mushafu mwingine tuandike fala yakhafu uqbaha. Idhan wakaandika mishafu kopi zilizokuwa nyingi, lakini hizo kopi zilikuwa ziko na tofauti katika baadhi ya aya. Taban sio aya zote, ni katika baadhi ya aya zilikuwa ziko na tofauti tofauti kutokana na yale yaliyothibiti kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipomaliza kukopi hii mishafu katika ule mushafu kukopi, wakaanza kutuma kila kopi moja moja, kila mushafu moja moja katika miji ya Waislamu. Wakatuma kopi moja katika mji mtukufu wa Makka, wakatuma kopi nyingine katika mji wa Sham, wakatuma kopi nyingine katika mji wa Basra Iraq, wakatuma kopi nyingine katika mji wa Al-Kufa pia ni Al-Iraq. Tayib, wakatuma kopi nyingine kabaki ni katika msikiti wa Madina, yani kwa Waislamu wanaishi katika mji wa Madina. Kopi nyingine ikabaki kwa khalifa wa Waislamu Sayyiduna Uthman radhiyallahu anhu. Hizi ni kopi ngapi? Kopi sita, ndugu zangu Waislamu, kopi sita zilizotumwa ambazo ndio ziko na ijmaa kati ya wanavyoni, na wengine katika wanavyoni wanasema kwamba wakatuma na kopi nyingine katika mji wa Bahrain na kopi nyingine katika mji wa Masri. Kwa kuwa kokote palikuwa pana Waislamu wanaishi, lakini ala ayati hal kopi sita hizi ambazo wanavyoni wameafikiana kwazo kwamba zimefanya nini, zilizagazwa katika miji ya Kiislamu zilizoandikwa wakati wa Sayyiduna Uthmana radhiyallahu anhu. Tayib, hizi kopi zikawa ndo marejeo ya waneni ya Waislamu, na wakatuma kila kopi wakaitumia mwalimu ili afanye nini? Aende awasomeshe watu zao kutokana na iliyothibiti katika nini, katika hizi kopi. Ndio bana, leo ukisoma katika vitabu ambavyo vinathibitisha hii elimu watakwambia bana, hii aya imeandikwa katika mushafu wa Basra kwa hivi, na hii aya ikaandikwa katika mushafu wa uliotumwa Kufa kwa hivi, na hii aya iliandikwa katika mushafu wa Maka kwa hivi. Idhan ukishaona mambo yanakujia katika vitabu ambavyo utakavyovisoma, ufuko unaelewa kwamba sababu ni kwamba wakati wanapoandika, wakati wa Uthman radhiyallahu anhu, waliafikiana kubainisha qiraat katika nini, katika maswahif. Hivyo Qur'ani ikawa imefanya nini, imethibitishwa kwa maandishi mbele ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo umma wa Kiislamu ulipozagana kadhalika, na hivyo ikawa Qur'ani imetubakiliwa kwa katika nini, katika nuskha zilizokuwa nyingi. Maimamu wa Kiislamu ulipofika muda wa kuanza kuandika vitabu takriban kama katika karne ya tatu na karne ya nne ya Kiislamu, ndio vitabu vilianza kuandikwa sana katika fani tofauti tofauti, katika ilmu ya hadith, katika ilmu ya tafsir, elimu zote zenye mnajua. Kwa kuwa watu wa zamani walikuwa wategemei kuandika sana, walikuwa wanaandika nadra sana, na wewe unaona wenye wameandika hapa Qur'an wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wadogo paraporo wenye kusoma na kuhifadhi. Idhan yani utamaduni wa kuandika elimu katika vitabu ulishamiri katika karne kuanzia karne ya pili, karne ya tatu, kama gisi wanatubainisha na vyoni asru tadwin, wakati wa kwanza kuandika elimu. Lakini kabla hivyo si ilmu ya hadithi imehifadhiwa kwenye vichwa, ilmu ya tafsiri imehifadhiwa kwenye vichwa. Unakutana mzee mkongwe unasema huu ni mtakhasis kwenye tafsiri, anakuja anakwambia yote yaliyopokelewa kwa Abdullah ibn Abbas kutoka katika tafsiri, au anakwambia yaliyopokelewa yote kwa Abu Huraira na wanafunzi wake katika hadithi. Zinakuwa nitegemea hifdhi. Lakini ikafikia karne ya pili na karne ya tatu pakashamiri utamaduni wa kuweza kuandika. Waislamu wakaanza kuandika vitabu vilivyokuwa vingi sana, ndugu zangu. Tayib, miongoni mwa vitabu vilivyoandikwa mishafu ikawa imefanya nini, na yenyewe pia imefanya nini, ndugu zangu, imeandikwa, watu wakaanza kuandika mishafu. Lakini taban hakuna mtu mwenye anaandika mishafu isipokuwa kwa kutegemea mishafu iliyoandikwa na nani Waislamu na masahaba wakati wa Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Tayib, wakaafikiana maimamu wa umma, Mwenyezi Mungu awaridhie, kwamba mtu yoyote yule katika Uislamu Akitaka kuiandika Qur'ani mushafu haiswihi kwake akiiandika akhalif mwandiko ambao uliandikwa kwao nani? Masahaba. Taban tunajua kwamba mwandiko wa masahaba unatofautiana na mwandiko wetu katika baadhi ya mambo. Ndipo unaona gisi wanavyoandika as-sala kwenye mushafu ni tofauti na gisi as-sala sisi tunaiandika kwenye nini? Kwenye vitabu, ndugu zangu. Idhan ule ni mwandiko wa masahaba. Taban unaona kwenye andika swala wanaongeza wao inakuwa as-salawat. Rabbil alamin, aini kwao haina alif, ni aini kisha mbele yake panakuja lam. Tabii ukitaka kusoma kwa mwandiko wa leo utasoma rabbil alamin, na sio hivyo ni rabbil alamin. Idhan ni mwandiko wa masahaba ambao unaitwa ar-rasmul uthmani, mwandiko wa Uthmani. Kwa nini umeandikwa mwandiko wa Uthmani? Kwa kuwa Uthmani ndio aliuzagaza baada ya kuwa alichukua ile mushafu uliandikwa wakati wa Abu Bakri Siddiq, akaukopi katika mishafu mingi, ikafanya nini? Ikatuma. Kwa hiyo ikawa fatwa ya salaf, watu wema waliotutangulia katika maimam at-tabi'in waliokuja baada yao, kwamba haisihi mwenye kuandika mushafu akhalif maandishi ambayo masahaba walifanya nini? Waliandika. Wabitali leo ukitaka kuandika mushafu ukiandika kwa imla ya leo tunasema kwamba umekhalif umma wa Kiislam katika wale walioafikiana kwayo. Idhan baada kwa umma wameafikiana katika hilo suala la kwamba lazima mushafu uandike kwa khati iliyoachwa na masahaba, pakadhihirika ilmu ambayo inaitwa ilmu rasm, ilmu ya kuandika mushafu. Hii ilmu ya kuandika mushafu taban ilidhihirika wakati elimu ya kuandika watu wameshakuwa nayo wengi, watu wanaandika jinsi wanavyojitakia, lakini haisihi Qur'ani uandike jinsi unavyotaka. Idhan pakawa baadhi ya wanavioni wakajifunza yale yaliyoandikwa katika ile mishafu ya nini ya Uthman radhiyallahu anhu aliyokopi akaizagaza, wakayajifunza yale mambo yaliyoandikwa na qawaid, wakazithibitisha katika vitabu ambavyo hivyo vitabu hivyo ndio inakuwa ni marejeo ya umma kunako kufanya nini, ndugu zangu Waislamu, kunako kuandika mushafu. Na hivyo vitabu ndio ambavyo tunarejea mpaka leo kunako kufanya nini, kunako kuthibitisha kuandika kwa mushafu. Taban hivyo ndio umma uliendelea mpaka wakati wetu huu wa leo katika kuandika mushafu mtukufu. Miongoni mwa hivyo vitabu taban leo kitabu kinachotegemewa sana katika mlolongo wa hivyo vitabu, taban hivyo vitabu ni vingi sana, ni vingi sana. Kinachotegemewa sana leo ni kitabu ambacho kinaitwa Mauridu Dham'an fi Rasmi Ahrufi al-Quran, Mauridu Dham'an fi Rasmi Ahrufi al-Quran. Hichi kitabu cha Mauridu Dham'an cha Sheikh Ahmad Ash-Sharishi ndiyo kitabu ambacho kutokana na yale ambayo ninayoyajua, kampuni zote ambazo zinazotengeneza mishafu leo zinarejelea kunako kufanya nini, kunako kuiandika mishafu. Kwa kuwa taban ile mishafu iliyoandikwa wakati wa Uthmani leo ukiitafuta huenda panaweza kupata uzito sana kuipata, huenda ikawa miongoni mwa vitabu ambavyo vilivyopotea wakati vitabu vya Uislamu vilivyopotea kutokana na fitna zilizotokea, taban sio wakati wa kuzitaja huu wakati, au labda ilichukuliwa na baadhi ya watu ikahamahama, hatuwezi kuthibitisha kwamba hii muhimu wala hai muhimu, lakini ala ayati hal kuna wanavyoni ambao walihifadhi vilivyomo ndani ya ile mishafu wakatufikishia, wakatuambia na mushafu wa Kufa au mushafu wa Makka ulikuwa umeandikwa katika aya fulani kadha wa kadha, na katika aya fulani kadha wa kadha, na katika aya fulani kadha wa kadha, na mushafu wa Basra ulikuwa ni kadha wa kadha, na mushafu wa kadha wa kadha. Hayo yote ukiyataka waweza kufungua kitabu Mauridu Dham'an utayaona yote kwa urefu sana. Na tunapofungua mishafu ambayo tuko nayo, ukifungua huku nyuma huku utaona wanaandika at-ta'rifu bil mushafi sharif, wanakupa maelezo ya jinsi ule mushafu umeandika. Utaona kule nyuma wanakuandikia kwamba huu mushafu kutiba, umeandika, wadhubita, na ukadhibitiwa kutokana na riwaya fulani na kadhalika, na hivyo kutokana na yale maimamu waliothibitisha, maimamu waliotangulia waliothibitisha, kama ilivyokuja katika kitabu cha Mauridu Dham'an ambacho ni katika vitabu vinavyothibitisha yaliyoandikwa na masahaba. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama jinsi tunavyoona katika hii aina ya kwanza ni kwamba kuandika mushafu haikuwa jitihada ya masahaba wala wanavyuoni waliokuja baada yao, la hasha wakalla, bali ilianza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuridhiwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo hiyo kopi ndio ikaandikwa wakati wa Abu Bakr Siddiq, kisha baada ya Abu Bakr Siddiq wakati wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu zikaandikwa kopi zilizokuwa nyingi, na hizo kopi zilizokuwa nyingi ndio zilizokuwa umda kwa Waislamu mpaka wakati wetu huu wa leo, sawa sawa kwa yale ambayo wanavyuoni wametunukulia katika Vitabu vyao ambavyo tuko navyo leo katika biblioteki za visomo vya Qur'ani. Hiyo ilikuwa ni shiki ya kwanza katika Qur'ani jinsi ilivyotufikia kwa Mtume, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kufanya nini? Kwa kuandika. Ama tukiuliza suala, Qur'ani ilitufikiaje kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kusoma? Tunasema ukishaelewa njia ya kwanza, njia ya pili inakuwa ni rahisi zaidi, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama zile aya zilikuwa zikimteremkia, akishahakikisha kwamba masahaba wameziandika, anafika anaanza hatua ya pili kufanya nini? Kuwasomesha masahaba. Na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni Waarabu, na Waarabu wako tofauti tofauti, ndugu zangu Waislamu, wanaishi katika miji tofauti. Kwenye wanaishi katika miji ya Hijaz, ambao Hijaz ndio leo Makka na Madina, na kwenye wanaishi sehemu za mantiqatu Bani Tamim, ambao ndio leo ndio sehemu za Riyadh, Qasim na sehemu zote kule mpaka kusogelea Iraq, na wengine walikuwa wanaishi sehemu za Sham, tofauti tofauti katika sehemu Waarabu walikuwa wanaishi. Na hao Waarabu hizi kutokana na sehemu zenye wanaishi wanatofautiana katika kuzungumza lugha. Ndugu zangu, wote wanazungumza lugha ya Kiarabu, lakini kuna maneno katika lugha wanafanya nini? Wanatofautiana. Na hii dhahira ni dhahira ya kawaida. Lugha yoyote inapozungumzwa na watu wengi lazima iwe na tofauti kwa wale watu. Angalieni kama leo mfano lugha ya Kiswahili ambayo tunazungumza sisi inazungumzwa na watu wengi au wadogo? Inazungumzwa na watu wengi. Taban hawa watu wengi katika maneno mengi wanaafikiana, lakini kuna baadhi ya maneno wanatofautiana. Yani mathalan ukienda watu wa Kongo, kuna maneno wanasema tofauti na watu wa Burundi, na ukienda kwa watu wa Burundi kuna maneno wanasema tofauti na watu wa Tanzania, na ukienda kwa watu wa Tanzania kuna maneno wanasema tofauti na watu wa Kenya, wa kadhalika Uganda. Lakini 70% kwa mia wanaafikiana katika Kiswahili, lakini kuna 30% au 20% maneno yako na tofauti tofauti. Na Waarabu ilikuwa ni hivyo hivyo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadhi yao maneno yako yanaishiwa na alifu maksura, wanayasoma kwa fatha, Musa. Baadhi yao vinawashinda kusema Musa, wanamwita Muse kwa kitu ambacho tunachoita al-imada, Muse. Baadhi ya Waarabu walikuwa wanasema hivyo. Tayib. Baadhi ya Waarabu kwenye mimu aljam, mimi ya kuonesha watu wengi wanaisoma kwa sukuni, wengine walikuwa wanaisoma na dhamma, wanaongeza iko wao. Mfano unasema antum tullabu, na wengine wanasoma antumu tullabu, hawasemi kwa antum tullabu, antumu tullabu, ilikuwa tofauti. Tayib. Miongoni mwa Waarabu kuna wenye hamza ikiwa na sukuni inawashinda kusoma. Ukimwambia sema mu'minun, vinamshinda kusema mu'minun, juu hamza ina sukuni, anapaswa aseme mu'minun, mu'minun, inamshinda kusoma hivyo. Fahimtum ya ikhwani? Wa halumma jarra. Bali hata na sisi mpaka leo tunadiriki watu Waarabuni, kuna baadhi ya mambo yanawashinda kusema. Kama mimi nilishawahi kudiriki Waarabu kusema alaihim ni vigumu kwake, yani ha na mim ya jamu inapokuja hii hum inapokuja na kasra, ilaihim, alaihim, bihim, inamshinda. Ukimwambia alaihim anarudi alaihum, bihum. Umekushasikia? Inamshinda kusema na kasra. Leo mimi niwahi kudiriki Waarabu wanazungumza hivi, au mtu ambaye atasikia Waarabu mfano hata ukiona kwenye TV, sikiliza lahja ya Waarabu wanaishi Suria, wanaishi Lebanon au wanaishi Urdun, utasikia wanaposema neno linaishia mwisho na nini, linaishia mwisho na taul marbuta, wanatia mo e, wanakwambia zauje, kitu chote kinaishia na taul marbuta mwisho. Aisha anakwambia Aisha, ndio kitu wanazungumza kule, muwafuatilie ukisikia lugha zao. Hadha anakwambia wallahi hadhi zauja, hadhi jamia, yani kusudia ni university, hadhihi jamia, ingaliki hivyo hivyo katika lahja zilizokuwa. Watu wa zamani ilikuwa ni sana, na katika masahaba au walikuwepo wanatofautiana katika hizi lahajat. Kwa hiyo wanapokuja kusoma Qur'ani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ni Mquraish, anasema Kiarabu cha Kiquraish, anafikiana na lahaja Makuraish 100%, lakini Makuraish wanatofautiana na Banu Tamim katika baadhi ya maneno. Anapojua na sahaba anatoka katika Banu Tamim akamsomesha Qur'ani kutokana na lahaja ya Kiquraishi 100%, ule lahaja Banu Tamim atapata usumbufu. Atapata nini? Atapata usumbufu. Na Mwenyezi Mungu amesema wama ja'ala alaikum fi dini min haraj, Mungu akutilieni nini? Uzito. Ndio maana ikathibiti katika hadith kwenye Bukhari na Muslim, Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam awasomeshe umma wake Qur'ani kwa herufu saba. Awasomeshe Qur'ani kwa herufu saba. Innama unzila alquranu ala sab'ati ahrufin, Qur'ani imeteremka kwa herufu saba. Hizi herufu saba ni mkusanyiko na mjumuiko wa tofauti ya zile lahja za Waarabu, sawa wanafanya nini, wanaisoma, na kwamba yote iliyokiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusiwa na Mwenyezi Mungu aweze kufanya nini, kuwasomesha umma hivyo. Kwa hiyo kwa miongoni mwao wenye wanasomesha suhufi Ibrahima wa Musa, kwa wengine akasomesha suhufi Ibrahima wa Musa, kwa wengine akasomesha ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, wengine akasomesha ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, wengine akasomesha wallahu waliyul mu'minin, wengine akasomesha wallahu waliyul mu'minin, wengine akasomesha walal akhiratu khairun laka minal ula, wengine akasomesha walal akhiratu khairun laka minal ula. Hizi khilafat ambazo urefu wake unasoma katika ilmu ya qiraat zilitoka wapi? Kutokana na tofauti ya lahaja za baadhi ya Waarabu katika kufanya nini? Kusoma Qur'ani. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu kwamba ni Qur'ani ya Kiarabu, inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan. Hakuna tafasi moja amesema kwamba hii Qur'ani ni ya Kiquraishi, eti tuseme kwamba lazima tujilazimishe na lahaja ya Kiquraishi. Hapana, ameisifu ni Qur'ani ya Kiarabu, lazima iwakusanye Waarabu wote kwenye nini? Kwenye lahja zao ambazo ni sahihi, lakini kwa sharti zikiriwe mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani usileti lahja yako yenye Mtume sallallahu alaihi wasallam akufanya nini, hakuithibitisha. Yani mathalan leo Waarabu katika lahja zao kafu wanaigeuza ga, na hii iko leo mpaka katika Waarabu. Unaenda kule leo Saudia, kafu wanaisema ga, madha gala laka, bimaana madha qala laka. Lakini je, nasihi tusome kwenye Qur'ani galu? Jibu linasema hapana, kwa sababu hii haikuthibiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan kila kilichothibiti kwamba ni katika lahja za Waarabu na kithibiti kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba alikisomesha au akakikiri, ndio inathibiti kwamba ni nini? Kwamba ni Qur'ani. Idhan Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasomesha masahaba kila mtu kutokana na nini? Na lahja yake. Tayib. Na akishamsomesha kila mtu kwa lahja yake, bimaana masahaba wanaweza wakakhtilafiana kule, sawa wanasoma waweza wakakhtilafiana. Jibu linasema wanaweza wakakhtilafiana, na ndio maana ikathibiti kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimsikia Hisham anasoma Qur'ani, lakini akasikia anasoma Suratul Furqan kwa kisomo kinyume na chenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini, alimsomesha. Umar ibn al-Khattab alikuwa hawezi akaridhia mapungufu yoyote katika dini, lazima ajue uhakika ili kitu kieleweke. Akamshika Hisham vile vile, akamwambia unasoma Qur'ani yenye Mtume akunisomesha? Akamwambia mimi ndio kisi Mtume alinisomesha. Akamwambia hapana. Akamshika akampeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuelezea kwamba huyu anasoma Qur'ani yenye mimi hukunisomesha na ibadilisha. Idhan Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Hisham, soma Qur'ani. Hisham akasoma kama gisi alikuwa amesoma. Akamwambia na wewe Umar soma, radhiyallahu anhu. Umar naye akasoma kwa kisomo tofauti na kile Hisham alichokisoma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hakadha unzilat, hakadha unzilat, hivyo ndio gisi Mwenyezi Mungu ameiteremsha na hivyo ndio Mwenyezi Mungu ameiteremsha. Innama unzila alquranu ala sab'ati ahrufin, Qur'ani imeteremshwa kwa herufu saba. Qur'ani imeteremshwa kwa herufu saba. Kwa hiyo ikathibiti wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba masahaba walikuwa wametofautiana katika visomo wanavyofanya nini, wanavyovisoma. Baada ya hapo wale masahaba wakafundisha tabi'in, na kila sahaba anafundisha kutokana na hali aliyosoma kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Na inawezekana sahaba mmoja akawa amepokea kwa Mtume aina mbili zote akazifundisha, hamna tatizo, au akawa amepokea aina moja akaifundisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taban baada ya hapo wale tabiuna na wenyewe wakawafundisha waliokuja baada yao, na wale waliokuja baada yao wakawafundisha waliokuja baada yao, mpaka ikaja kuthibiti kipindi cha maimam ambao walijulikana kwamba wanafunzi wa tabiun au wanafunzi wa tabi'un walikaa misikitini kwa ajili ya kazi ya kusomesha Qur'ani peke yake.
Masahaba walikuwa wanaisomesha Qur'ani, lakini wanafanya na shughuli zingine kama kufundisha sunna, kama kwenda kwenye jihad, kama kwenda kwenye kadha wa kadha. Lakini hapa tunazungumzia marhala nyingine katika kusomesha Qur'ani, marhala ilipokuja ya walimu ambao walikuwa wanaikaa misikitini haswa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuisomesha Qur'ani. Hayo yakapatikana katika miji ya Kiislamu. Pakawa katika mji wa Madina imam ambaye aliitwa Imam Nafi', Mwenyezi Mungu amrehemu, ni katika wanafunzi wa tabi'in. Alikaa huyu akaisomesha Qur'ani na akawa na wanafunzi wengi sana, na hivyo kisomo kikanasibishwa kwake.
يبقى قليل.
Au baqi qalilan, alwaqt yasauna wa 27.
هو إلى 35.
Tayib, khalas musri'. Tayib, ikafikia kipindi cha maimamu ambao tunawaita ni maimamu wa kisomo. Ndugu zangu, hawa maimamu wa kisomo ni wanafunzi walikuja baada ya matabi'in au tabi' tabi'ina. Walijulikana kuwa ni maimamu wa kisomo kwa sababu walikaa fasi moja msikitini kwa ajili ya kusubiri wanafunzi ili wafanye nini? Ili wawasomeshe. Ili wafanye nini? Ili wawasomeshe. Ikawa Madina pakawa Imamu Nafi', Mwenyezi Mungu amrehemu, akawa na wanafunzi aliowasomesha, na wakawa wanafunzi wote wanasoma Madina wanaitwa kwamba wanasoma kisomo cha Imam Nafi', miongoni mwa visomo vilivyopokelewa kwa Mtume. Pakapatikana na Maka Imam Ibn Kathir. Imam Ibn Kathir alikaa Maka kwa ajili ya kuwafundisha watu. Idhan midamu alikaa muda mrefu kwa ajili ya kuwafundisha watu, huyu imam kikanasibishwa kisomo kwake kwamba kisomo cha Imam Ibn Kathir, kisomo cha watu wa Maka. Sham pakapatikana imam anaitwa Ibn Amir, alikaa msikitini kwa ajili ya kuwafundisha watu muda mrefu sana mpaka kisomo kikanasibishwa kwake. Idhan wakati anasoma kisomo cha Ibn Amir. Na katika mji wa Basra pakapatikana Imam Abu Amrin, akaikaa msikitini muda mrefu kwa ajili ya kuwasomesha watu, ikaitwa kisomo kwa jina lake kwamba kisomo cha Imam Abu Amrin. Kisha vile vile Kufa, katika mji wa Iraq pakapatikana maimamu watatu ambao ni Asim na Hamza na Al-Kisai. Hawa maimamu watatu na wenyewe walikaa msikitini kila umoja baada ya mwenzake. Baada ya Asim alikuja Hamza, na baada ya Hamza kaja Imam Kisai, na wote wakaikaa muda mrefu, wakaona wanafunzi wengi na visomo vyao vikanasibishwa kwao. Idhan tukakusanyika katika ulimwengu wa Kiislamu visomo visaba ambavyo ni mashuhuri kama alqiraatu sab'a, visomo visaba ambavyo umma umeafikiana kwavyo kwamba ni katika vile visomo vilipokelewa kutoka kwa nani? Kwa masahaba wa Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, ambao ni maimamu ambao tumefanya nini? Tumekutajieni. Taban wakawa watu wanasoma kwa maimamu, unakutana mtu anasoma kwa imamu mmoja, kisha baadaye anaenda anaandika vile alivyovisoma kwa ule imamu wake, vinabaki kwenye kitabu. Tayib. Miaka ikapita, mtu akawa na uwezo wa kusoma kwa maimamu wawili, maimamu watatu, maimamu wanne, anakuja anaandika vitabu visomo vilivyopokelewa kwa maimamu wawili au maimamu watatu. Wakaja wakainuka mpaka mtu akawa anasoma visomo vilivyopokelewa kwa maimamu wangapi? Maimamu wa saba, anaandika vitabu vilivyopokelewa kwa maimamu wa saba. Taban pako na maimamu wengine zaidi ya wa saba, lakini wenyewe hawakujulikana sana kama hao maimamu saba. Hivyo pakadhihirika katika ulimwengu wa Kiislamu vitabu ambavyo ni vitabu vikubwa vikubwa vimekusanya elimu ya kusoma, hapana elimu ya kuandika, elimu ya kusoma, kwamba imamu fulani aliposoma hapa kadha na imamu fulani aliposoma hapa kadha na imamu fulani aliposoma hapa kadha, kutokana na yale aliyosoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hivyo vitabu vikawa haviandikwi isipokuwa kwa baadhi ya sharti. Miongoni mwa hizo sharti, kabla ya kuandika hicho kitabu, unatuthibitishia walimu wenye walikusomesha hicho kisomo kikafika mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bimaana kwamba Sheikh anapotaka kuandika kitabu cha wasomaji wa saba, anabainisha bwana, mimi vitabu hivi visomo visaba hivi mimi nilivisoma kwa imamu fulani kadha wa kadha, na huyu imamu fulani naye alivisoma kwa fulani kadha wa kadha, na huyu akavisoma kwa fulani, na huyu akavisoma kwa fulani, mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kitu ambacho kinachoitwa ni nini? Ni al-isnad. Kwa vitabu vyote vya qiraati, ndugu zangu Waislamu, vitabu vyote ambavyo vinabainisha qiraa zilizotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam viko na asanid, vinabainisha jinsi hivi visomo vilivyopokelewa. Kama vile vile vitabu vya hadithi tunavyovitegemea viko na asanid. Ukifungua Sahihu al-Bukhari au Sahihu Muslim au Sunanu Tirmidhi au Ibn Majah au An-Nasai, utakutana kwamba Imamu al-Bukhari Rahimahullahu ta'ala, kabla ya kukwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kitu kadha wa kadha, anakwambia hadathana fulan, hadathana fulan, hadathana fulan, kwamba shekhe fulani alitueleza, kwamba shekhe fulani alimueleza, kwamba shekhe fulani alimueleza, mpaka kufika kwa sahaba fulani, mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wale wote wenye ametaja pale kwamba walimueleza, wanakuwa ni watu wanajulikana kwamba ni wanavioni wa ilmu ya hadithi wa kweli, thiqati. Na vile vile vitabu vya qiraati ndio hivyo hivyo. Hakuna mwenye anaandika kitabu katika qiraati mpaka aanze kuzungumza kwamba hivi visomo vyenye naandika hivi hapa nilivisikia, alinieleza navyo fulani, kwamba fulani ndo alivimueleza, kwamba fulani ndo alivimueleza, kwamba sahaba fulani ndo alivimueleza, kutokana na kisa alisoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha anarudi tena anasema baada ya kwamba vinieleza, nikawa nimesoma mushafu mzima mwanzo mpaka mwisho kwa kupitia hivi visomo vyote kwa fulani, na yeye akasoma kwa fulani, na yeye akasoma kwa fulani, kwa sahaba fulani, kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndio ikawa imethibiti Qur'ani mpaka leo bila kuongezeka herufu hata moja, wala bila kufanya nini mpaka wala kupunguka herufu hata moja. Taban, na hivi vitabu ambavyo Qur'ani kwavyo Qur'ani imethibitishwa ndani yavyo, yani pameandikwa hivyo visomo vya Qur'ani, ni vitabu viko vingi sana katika ulimwengu wa Kiislamu, chungu nzima visabiki, chungu nzima kabisa, kama gisi vitabu vya elimu zingine ni vingi, lakini kitabu ambacho leo kiko umda tunachokitegemea leo sana katika ulimwengu wa Kiislamu katika kuthibitisha visomo tunavyovisoma ni kitabu ambacho wengi wenu wanajua, kitabu ambacho tunachokiita Ash-Shatibiyya, Hirzul Amani wa Wajhu Tahani fi Alqiraati Sab' cha Imamu Shatibi. Ni maimam katika maimam waliokuja karne ya tano na karne ya sita, karne ya tano na karne ya sita, akawa amesoma kwa wengi katika mashekhe na maimam, akathibitisha yale aliyoyasoma katika kitabu chake, na kitabu chake ndio umda katika mishafu inayoandikwa leo taban katika ulimwengu wa nini, ulimwengu wa Kiislamu. Kwa kumalizia, wakafikiana wanavyoni wa Kiislamu kwamba hatutothibitisha kisomo chochote kile cha Qur'ani kwamba ni kisomo sahihi kimepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, isipokuwa kikiwa kimeeneza sharti ngapi? Sharti tatu. Sharti ya kwanza, kiwe kimeafikiana na vile vilivyoandikwa katika mushafu, miongoni mwa ile mishafu yenye iliandikwa wakati wa Uthman. Tulisema wakati wa Uthman pameandikwa mishafu mingapi? Misita, ikatumwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Kwa hiyo leo, na hii ni faida ichukueni, kwa sababu nyinyi mko tulabul ilm. Utasoma kwenye hadithi unasikia bana na fulani alisoma kadha wa kadha, au vitabu vya tafsiri, ukifungua Ibn Kathir au Tabari au Tafsirul Baghawi, tafsiri yoyote ile utasikia na hii aya kuna watu wanaisoma kadha wa kadha. Ukitaka kujua je, hicho kisomo chenyewe au anakisoma hicho ni sahihi au sio sahihi kwa wakati wetu, kinawezekana kilikuwa ni sahihi wakati wa Mtume kisha baadaye kikavutwa. Je, huu wakati wetu ni sahihi au si sahihi? Inabidi urudi kwenye hizi sharti tatu. Sharti ya kwanza, kiwe kinaafikiana na ile mishafu iliyofanya nini, iliyoandikwa wakati wa Sayyiduna Uthman. Kikiwa kinaafikiana na mushafu hata umoja, tunasema ni kisomo sahihi. Kikitofautiana na mushafu, maanake hakikupatikana katika mushafu wowote ule katika miongoni mwa hiyo mishafu, tunasema si sahihi. Kwa mfano kama Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imepokelewa kwake kwamba alikuwa anasoma katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi. Fantashiru fil ardi, yeye alikuwa anasoma fas'au ila al ardi. Wazi? Tayeb, lakini kwenye mushafu pameandikwa nini? Aywa, fantashiru. Idhan mishafu yote iliyoandikwa na masahaba, tunafaa tunaelewa kwamba hichi kisomo cha Abdullah ibn Mas'ud kilivutwa katika ardha ya mwisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahimtum ya ikhwani? Na hayo utayakutana mengi sana katika vitabu kwamba walikuwa wanasoma hivi, walikuwa wanasoma hivi, walikuwa wanasoma hivi. Tayib. Sharti ya kwanza lazima kisomo chote kiafikiane na ile mishafu iliyoandikwa. Cha pili, lazima kiwe kimepokelewa na kisomo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani tunajua hicho kisomo chenye umesema wewe au chenye umeandika wewe kilisomwa na masahaba mbele ya Mtume, kwa kujua wenye waliothibitisha visomo katika vitabu vyao kwamba wanasema tulikisoma kwa fulani na akasoma kwa fulani mpaka kwa Mtume, kiwe kiko na isnadi inayofika kwa Mtume. Akhiran, kiwe kinaafikiana na lugha ya Kiarabu, kio kinafikiana na nini? Na lugha ya Kiarabu. Kwa kuwa hakuna kisomo chochote kile kitakuja kinatofautiana na lugha ya Kiarabu, imma katika nahwi na imma katika sarfu. Tayib. Kwa hiyo kwa hizi njia mbili ambazo nimekubainisheni ndugu zangu Waislamu, ndio Qur'ani imeweza kutufikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na unaona kwamba ni njia ambayo ina uhakika na ilikuwa na juhudi na khidma iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo nyinyi ni tulabul ilm, mngaliki mtafanya research nyingi sana kwa ajili ya kudhibitisha hizi njia na kujifunza yaliyothibiti katika hivi vitabu na kuyahakikisha na kuwafikishia ndugu zetu Waislamu. Na hivyo mtapoona mtu ambaye anasoma Qur'ani kwa mfumo ambao mwe hamujui, msikimbie kumkalipia, kwa kuwa Qur'ani imepokelewa kwa visomo vingi sana. Tunao mashekhe wengi ambao wamedhibiti hivi visomo, wamevipokea kwa Mtume. Miongoni mwetu ni ustadhi wetu ambaye yuko hapa mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjaalia kwa fadhila zake, akawa amekusanya visomo 10 vilivyopokelewa kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tungali na ndugu zetu kwa yale ambao ninayojua Warabuni ambao wanatoka huku Burundi, angalia wanafanya nini, wanajifunza hivi visomo. Kwa hiyo mwenye atakayepata fursa na wakati insha Allah, wasogelee hawa ili aweze kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujifunza maneno yake na kuzidisha ilmu katika haya mambo yote, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni yule ambaye alisoma Qur'ani na akaifundisha. Na hakuna shaka kama mwenye alisoma Qur'ani kwa njia moja anashinda ubora na mwenye amesoma Qur'ani kwa njia nyingi, kwa sababu kutokana na juhudi hizi zinavyoshindana zikiwemo na ikhlas, ndio na ujira unavyokuwa ni nini, ni mbora zaidi sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishi kwa yale ambayo tuliyoyasikia, na ajalie ilmu hii ambayo tumeipata iwe ni ya baraka na ya kheri, na waghufirie na walipe kheri walimu zetu na mashekhe zetu, na walipe kheri walioandaa kikao kama hichi insha Allah, na awafikishe kunako radhi zake. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.